Kwa jina naitwa Omary Othman Mandia, ni katibu mkuu wa taasisi ya Mahadi Shamsul Maarif Islamia makao makuu ambayo iko mtaa wa Duga katika jiji hili la Tanga. Taasisi hii inajishughulisha na ufundishaji wa vijana wa Kiislamu kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Vijana hawa kwa sasa takriban wako vijana 800 ambao tunao hapa, wanalala hapa hapa, lakini sehemu zao za kulala kidogo zina changamoto kwa maana hazikidhi. Na malengo waliokuja nayo hapa ni kujifundisha elimu kama ilivyokuwa taasisi tunatoa elimu ya kidini kwa vijana mbalimbali. Kwa hiyo tuko katika kutatua changamoto hii ambayo tuko nayo, ili jambo letu la ufundishaji na utoaji wa elimu kwa vijana wetu wa Kiislamu katika nchi hii ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla waweze kuipata vizuri. Kwa hiyo changamoto hii ni ya ukosefu wa mahali stahiki pa kulala. Vyumba vilivyopo sasa takriban vyumba 8, lakini havikidhi kabisa kutokana na wingi wa idadi ya vijana waliokuwepo. Jambo hili ambalo linawapelekea wakati wa mvua kupata tabu sana, kwa sababu inawalazimu sasa wajibanebane kwenye mabaraza, wengine wakiwa wenye kusimama. Kwa hiyo taasisi imeona hili ni changamoto, kwa hiyo imejaribu kupigana huku na kule na kuweza kufanikishwa kuanza mradi wetu ambao tunao wa kutengeneza hostel kubwa ya wanafunzi ambayo itakuwa takriban na vyumba 80. Ni jengo la ghorofa 3, litaweza kukusanya takribani vijana 1300. Kwa hiyo taasisi kama mtakavyoona jengo hilo tayari tumeshasimika baadhi ya nguzo, vitako vya nguzo ili kuweza kulikamilisha. Au kuanza hatua tulioanza hii, tumeanza kwa nguvu za sisi wenyewe, kwa maana hasa wanafunzi walikuwa wanachanga shilingi 1000 moja yao kila mwezi. Wameweza kukusanya na pesa na kununua takriban nondo tani 6 ambazo tayari tumeshasimika pamoja na michango mbalimbali ya wadau wenzetu wa hali ya kawaida tu tulioweza kukusanya na kuweza kusimika vitako hivyo. Takribani tumeshatumia sasa kwa michango ya watu na wanafunzi na sisi binafsi na waumini washiriki wetu tumeshatumia takribani milioni 100 kwenye hatua hiyo tuliofika. Tunahitaji nguvu zenu, mwenye shilingi moja, kwa sababu pale kama tunavyosema wanafunzi walikuwa wanachanga shilingi 1000 kila mwezi. Kwa hiyo takriban wameweza kununua nondo tani 6, thamani ya pesa nyingi zaidi ya milioni 5-6. Kwa hiyo tunaona kwamba pesa ndogo inaweza ikafanya jambo kubwa kwa umoja wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wa ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanaharakati, wanajamii, tuweze kushiriki ili vijana wetu hawa waweze kupata malazi stahiki. Mchango wako au sadaka yako unaweza ukaituma kwenye account number ya chuo ambayo ni benki ya NMB, account number 41 7025 07 113. Narudia tena account number 41702507 113 katika benki ya NMB. Jina ni Madrasatu Shamsul Maarifi. Lakini vile vile unaweza ukatoa mchango wako pia kupitia kwenye lipa namba za mitandao ya simu kupitia lipa namba ya Tigo namba 6100022. Jina itatoka Samir Sadik ambaye ni mkuu wetu wa taasisi huyu. Lakini vile vile kuna Airtel lipa Namba 1231594, jina itatoka Shamsul Maarifi. Tunawakaribisha wote ndugu na Waislamu wote tuweze kushiriki katika kheri hii ambayo ni ya kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shukuru sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.